Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo ameiagiza halmashauri ya jiji la Mbeya kurejesha usafi katika jiji la Mbeya. Malori nayo yapigwa marufuku kwenye maeneo yasiyo rasmi.
Tukaongelea namna ambavyo bajaji wanajua kabisa utaratibu tuliouweka wa kuwa na vituo na njia zao. Foleni zilipungua kabisa, walitoka barabarani. Anaondoka Kidaroshari, wanamjaribu Pinga, na wananchi hivyo hivyo. Jambo alilojibu mkuu wa mkoa Mwakipesile, alilojibu Kandoro, walipata majibu, wanakuja kumuuliza Makalla. Ni wananchi ndio walivyo. Sasa hivi tuliweka utaratibu na waziri mkuu alikuja hapa akashangaa, ni kwa nini mkoa wa Mbeya sioni wa machinga wakizunguka? Ni kwa nini mkoa wa Mbeya imetokea kila mtu amepaki gari kwenye duka lake? Nikamwambia ni utaratibu tulioweka, tumetoa elimu hiyo na tumefanikiwa kupata cheti ya kuwa miongoni mwa majiji masafi, na watu walitaka kuja kujifunza kwetu. Ni muda mwafaka sasa jeshi la polisi lishughulikie jambo hili la bajaji, kuondoa msongamano, waheshimu makubaliano tuliyoyaweka. Malori yote yote tulisema yakawekwe airport ya zamani, nimeanza kuyaona yanarudi sivyo. Kuwa wilaya, kurugenzi, ingieni kazini. Hili sio jambo jipya, wanafanya makusudi baada ya ulegevu, mmelegea labda, na sio pale malori yanarudi kisingizio kuleta maliga manini material, ujenzi unaendelea. No, shusha material, nenda kule ulikokuwa umetakiwa kupaki. Huko bia nani yako, hata mimi nimeona nikipita kwenda ndio supermarket naona. Tafadhali mkuu wa mkoa wa wilaya, mkurugenzi, ingieni kazini. Nataka operation ya kulirejesha jiji la Mbeya katika hali ya usafi ambayo kwa miezi 2 tumeshuka. Ni ulegevu. Kwa hiyo nataka kuona watu hawafanyi biashara kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara. Sihitaji vituo vya bodaboda na watu kujazana kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara. Nataka maeneo yale tuliyopanga, kila mtu ili afanye usafi eneo lake, kila mtu apaki gari lake kwenye duka lake. Malori yakapakiwe maeneo ya malori, sio kila sehemu ni kupaki. Malori parking yao ni airport ya zamani. Kuanzia sasa, kesho nitapita maeneo hayo, nitapita Sido mchana, nitapita Beako kuhakikisha kwamba umefanyika. Mwanasheria wa jiji, msilegee, mlikuwa wakali. Mimi nafurahi nikipata malalamiko, najua mnafanya kazi.
Kuna watu wanakiuka kwenye jiji letu ile ambao ndio lango sasa, usafi kwa makusudi. Na hili mkuu limejikita kwenye mipango miji, vibanda vya biashara kwenye makazi Mbeya vimekuwa too much. Nataka kusema mkuu kwamba ofisi husika kwa ndugu yangu Mwakilima na wenzake, kama wasipojipanga mkuu, watakuwa wanaweka mkakati wa kuhamisha mikakati ya Mheshimiwa Makalla kuifanya jiji la Mbeya sasa kuwa kitovu cha SADC ili likaribishe biashara kubwa, kwa sababu kuna watu mkuu wanakuja na mahelikopta hapa kuja kusafiri kuona hili jiji, wakiangalia chini mpangilio wa ujenzi jinsi ulivyo, wengine wanaweza kukimbia, kwa sababu watakuta nyumba nzuri kabisa exact imejengwa hivi mbele, kwa sababu kuna portion ya uwanja uliachwa kwenye vipimo, mtu kapiga frame. Hiyo mkuu nimeiona ni kero kubwa sana. Bei yake Juzi tulikuwa na Tulia Traditional Dancers Festival. Mkuu, tuliwaleta wageni kama walivyosema mwenyewe kwamba jiji linaleta wageni. Tulileta wageni pale Beako. Gate za Beako tulikuta zimezuiwa na malori. That's a pure wrong parking. Rafiki yangu Dasa na Tanzania ameiona hiyo. Na yanakuwepo pale barabarani mkuu, yamejipanga kabisa hivi. Tulifika na wale watu pale mkuu, ilikuwa ni aibu. Ilibidi tuwashushe na heshima zao, tuanze kuwatembeza kwa mguu ndipo waingie na begi zikabebwa. Mimi nitaka kuleta kilio hiki mkuu kwamba tutapata wageni wengi sana, na mahoteli ndio hayo umeyatangaza yatakuja. Beako zitapata wageni, Hillview zitapata wageni, lakini